Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu. Leo ni tarehe 2 mwezi wa 3 mwaka 2020, siku ya Jumatatu ya juma la kwanza la Kwaresma. Katika siku hii Mama Kanisa anatualika kutafakari juu ya hukumu ya mwisho. Somo letu la leo linatoka katika Injili ya Mathayo sura 25 aya 31 hadi aya ya 46. Karibuni tusikilize somo la Injili ya leo. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, hapo atakapokuja Mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake, na mataifa yote watakusanyika mbele zake. Naye atawabagua kama vile wachungaji wabaguavyo kondoo na mbuzi. Ataweka kondoo mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wake wa kushoto. Kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume, njooni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu. Kwa maana nalikuwa na njaa mkanipa chakula, nalikuwa na kiu mkaninywesha, nalikuwa mgeni mkanikaribisha, nalikuwa uchi mkanivika, nalikuwa mgonjwa mkaja kunitazama, nalikuwa kifungoni mkanijia. Ndipo wenye haki watakapomjibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona unjaa tukakulisha, au una kiu tukakunywesha? Tena ni lini tulipokuona umgeni tukakukaribisha, au uchi tukakuvika? Ni lini tena tulipokuona umgonjwa au kifungoni tukakujia? Na mfalme atajibu akiwaambia, amini nawaambia, kadiri mlivyowatendea mmoja wao wa hao ndugu zangu walio wadogo, mmenitendea mimi. Kisha akawaambia na wale walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele aliowekewa tayari Ibilisi na malaika zake. Kwa maana nalikuwa na njaa, msinipe chakula; nalikuwa na kiu, msininyweshe; nalikuwa mgeni, msinikaribishe; nalikuwa uchi, msinivike; nalikuwa mgonjwa na kifungoni, msije kunitazama. Ndipo hao pia watajibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona wewe una njaa au una kiu au mgeni au uchi au mgonjwa au kifungoni tusikuhudumie? Naye atawajibu akisema, amini nawaambia, kadiri mlivyomtendea mmojawapo wa hao walio wadogo, hamkunitendea mimi. Na hao watakao kwenda zao kuingia katika adhabu ya milele, bali wenye haki watakwenda katika uzima wa milele. Neno la Bwana. Ndugu wapendwa, ninawaalika kutafakari neno la Mungu tulilosikia hivi punde. Leo ni siku ambayo kanisa linatualika kutafakari juu ya hukumu ya mwisho ya maisha ya mwanadamu. Tutambue kuwa ilikuwa ni desturi ya Waisraeli kuchanganya kondoo na mbuzi, hasa wakiwa malishoni au zizini. Hapa mwinjili anaonyesha kuwa kondoo na mbuzi watatenganishwa. Yesu Kristo ndiye mfalme wa ulimwengu na uso wa mwenye huruma. Zinahusiana Injili ya leo, yaani Mathayo sura 25 aya 31 hadi 46. Yesu Kristo atakuja na kutuhukumu kwa namna tulivyokuwa na huruma kwa jirani zetu. Yesu Kristo anataka tuwe na huruma kwa kila mmoja wetu. Atatuhukumu kadiri tulivyowajali wenye shida mbalimbali, kama inavyotutaka tuwe, yaani kuwalisha wenye njaa, kuwavisha walio uchi na kuwatembelea wafungwa. Mtakatifu John Chrysostom anaeleza kwamba sala ya Bwana wetu Yesu Kristo inaongelea ukarimu kwa maana binadamu kwa binadamu wenzake. Hivyo matendo ya huruma ndiyo njia ya kuwa mwenye haki na wakosefu atawaadhibu. Mungu anaangalia matendo mengine pia, matendo ya mtu mwenye haki na matendo ya mtu mkosefu. Yesu Kristo ataangalia na kuyapima matendo mema, mawazo ya watu wote, kama yeye mwenyewe alivyoeleza wafuasi wake katika sehemu kubwa ya maandiko matakatifu. Tunajifunza thawabu ya mema na mabaya, lakini katika sala yake Yesu anasisitiza huruma kama nyenzo muhimu ya maisha ya mwanadamu. Upendo ni kwa watu wote. Kama unampenda jirani, upendo huo huonekana zaidi katika matendo ya huruma, wema hasa kwa maskini na kuwapa maji wenye kiu. Yesu Kristo ni mfalme na baba mwenye huruma. Tunapata mengi kutoka kwake kupitia Ubatizo, Ekaristi Takatifu, sakramenti ya upatanisho na sakramenti nyingine. Tunafanya matendo ya huruma kama Injili ya leo inavyotuasa, ili huruma tuliyoipata kutoka kwa Yesu Kristo tuitoe kwa wengine pia, walio maskini, walio uchi, wafungwa. Yesu yupo kati yao. Ndiyo maana ya tendo lolote jema kwa watu hao tunamtendea Mungu mwenyewe. Atatuhukumu kwa kadiri tulivyowapokea na kuwahudumia wenzetu, huruma kwake na kuitoa kwa wengine. Ukweli ni kwamba mfalme atakayekuja kutuhukumu ni mfalme msulubiwa, yaani Yesu Kristo msalabani. Mfalme atakayekutana na kila mmoja wetu anayeteseka. Kwa kushiriki katika matendo ya huruma, tunasaidia utawala wa Mungu kuenea kwa mataifa yote, na sababu ya huruma yake inaonyesha uwezo wake. Kwa matendo ya huruma tunamtangaza Kristo msulubiwa aliyefufuka kutoka wafu. Tunamtangaza kuwa anatawala hata sasa na atakuja kwa hukumu wazima na wafu. Kwa kuwa Kristo ametupa sisi huruma yake wakati tu wa dhambi, hii ina maana ya kuwa huruma yake inasambaa hata kwa wale ambao tunadhani hawastahili. Hivyo tunaalikwa kuwa na huruma kama yeye alivyo na huruma. Mara nyingi huenda tumekuwa tukisaidia wale ambao tuna uhakika kwamba hata sisi tukipata shida tutaweza kusaidiwa nao. Yesu Kristo leo anatualika kuwasaidia wote ambao hawawezi kutupa hata kitu au hata senti moja. Hiyo ndiyo Injili ya kweli. Tumwombe Mungu ili tuweze kuwa na moyo wa kuwajali wenye shida mbalimbali. Tafakari hii imeandaliwa nami Frateri Zakaria Mfyagisa wa Jimbo Katoliki la Iringa. Nasoma mwaka wa 3 teolojia katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Agustino